Hayo yamebainishwa na wadau wa afya na waratibu katika kikao kilichofanyika mkoani Mara, ambapo walikutana ili kupanga kwa pamoja siku ya unyweshaji dawa kwa ajili ya magonjwa yasiyopewa kipaumbele ambayo yanazidi kushika kasi hasa kwa mikoa ya kanda ya Ziwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hali si shwari sana. Nikwambie tu ukweli kwamba hali si shwari katika swala zima la ugonjwa wa kichocho. Kwa hiyo ni swala ambalo kwamba kama tunapata huduma hii kwa mara kwenye jamii, mimi nashukuru kwanza kwa hatua hiyo kwa serikali kuamua kufanya hilo swala, kwa sababu watu wazima wengi wanaugua ugonjwa wa kichocho wakiwa na dalili zote ambazo ni sugu tunazozifahamu. Kwa hiyo kwamba na wao pia wanahitaji kupata matibabu. Kwa hiyo kama mara inapata zoezi kwenye jamii, ningeomba sana sana sana, ni swala ambalo inabidi.
Mkuu wa mkoa wa Mara amesema suala la elimu juu ya magonjwa hayo linahitajika, huku akisisitiza tathmini ya magonjwa hayo ifanyike kila mara kutokana na uwepo wa vyanzo vingi vya maji ambayo ndiyo mazalia makubwa ya magonjwa hayo.
Pia swala la watoto tujifunge kwamba ni watu ambao wao wenyewe hawana uwezo wa kujihami, lazima awepo mtu katikati wa kuwahami ambao ni sisi. Sasa kwa kizungu unasema kwa kizungu cha Kijaluo unasema they are defenseless. Kwa hiyo they need an intervening mechanism pale katikati ya mtu wa kusimama kati yao kuwakinga.
Kuhusu unyweshaji wa dawa hizo umetolewa.
Sasa wale walioko kwenye ule umri unaoangukia miaka 14 wako shule za msingi, watakuja kunywa dawa karibu na vituo vinavyomezesha dawa, ambao sasa wao tunasema ni nje ya shule ya msingi. Na hao kutakuwa na madaftari mawili, wale walioandikishwa na wasioandikishwa. NTD coordinators wanafahamu na ndio tutakaoenda kuwaelimisha. Lakini ili kundi la pili pia miaka 15 ni ambao hawako ndani ya system ya shule ya msingi, lakini wako kwenye jamii na wengine pia wako ndani ya sekondari. Kwa hiyo tutakapokuwa tunatoa uelimishaji, tutaelimisha haya makundi ni wapi walio na sifa hizo wakameze dawa.
Zaidi kwa mfano halmashauri zangu mbili, almost wanafunzi 15,000 hawakupata hizo dawa. Na lingine kwa sababu nimeona maaskofu wako hapa, na hii inachanganywa na imani kwamba hizi dawa zinazuia watu wasizae na nini na kadhalika, na wazazi wanazuia. Mimi ningeomba kwenye ibada zetu za Jumapili na Ijumaa na hizi siku zaidi, kwa sababu tunaenda kwenye hii shughuli maalum katika mkoa wetu. Mimi ningeomba mababa askofu ambao wako hapa na viongozi wengine wa dini, mashehe, naomba hii iwe ajenda katika ibada ya Jumapili na Jumamosi na sikukuu ya Idi ili tuweze kufanikiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukienda kisiwa changu cha Rukuba, hao watoto wenye vitumbo hao wamo na wengi mafuta ya samaki na wengine hawaendi shule.
Wanasema mafuta ya samaki, wanasema sankara.
Na kwenye visiwa shida yake kubwa ni moja, wanaingia leo, kesho wanaondoka.
Kutoka Mara, Veronica Modest, Tumaini Habari.